Wiki 2 sasa, taarifa kumhusu mzamia ndege alianguka kutoka kwenye ndege ikiwa angani nchini Uingereza mnamo Juni 30 zimegonga vichwa vya habari.
Hiyo jana, jamaa aliyetambulishwa katika ripoti za televisheni kama Paul Manyasi ambaye alianguka kutoka kwenye ndege alijitokeza kusema siye, japo yumo gerezani. Leila Mohamed anazamia masuala ibuka mathalan ya usalama kufuatia kisa cha mzamia ndege.
Wataalamu wa masuala ya usalama wanasema kuwa hali ya usalama katika angatua ya JKIA imeimarishwa ikizingatiwa kwamba safari za moja kwa moja kwenda mataifa kama vile Marekani na hutegemea sana vigezo vya usalama.
Access to the airside is restricted. So if a person could be able to beat all those security measures and get to the airside and board an aircraft that had been parked there, it calls to question the level of security that we have at the airport.
There is no security system that is 100% clear. Just one incident is enough to spoil a very good record. Very, very good record. And you can see now what is going on.
Huku kitendawili cha ni nani aliyeanguka kutoka kwenye ndege nchini Uingereza mwezi Juni mwaka huu kikikosa kuteguliwa, sasa wengi wanajiuliza kama hadhi ya uwanja wa ndege ya JKIA itaweza kuwa na tatizo.
This status will not put the status at jeopardy until it is finally concluded.
We have the Kenya Airports Authority, we have the Kenya Police Service, and this is a matter that concerns Kenya Airways. So basically, Kenya Airways security owes us an answer.
KAA ilikanusha madai kwamba ilikuwa na mfanyikazi wa kusafisha uwanja wa ndege kwa jina Paul Manyasi.
We are trying to push the blame to somebody else, whereas it's very simple. We have scientific ways of identifying this person. For example, if he's a Kenyan and he's an adult, definitely we have his prints at the Register of Persons.
Hadi sasa aliyefariki kutoka kwa ndege hiyo ya Kenya Airways hajatambuliwa.
You can't really argue how is it that this person out, the same person, we produce him in Kenya, here he is, and you're saying he fell off the aircraft. From the Kenya government side, we have nothing to clear. It's more of the external.
Vitengo vya usalama nchini havijaweka wazi mwelekeo wa uchunguzi unaoendelea.